Ninaogopa sana, naogopa. Siku hizi Roho Bwana ananitia sana moyoni mwangu na kunifunulia mambo mengi. Kumbe ndugu zangu, sio kuzini tu, kuiba tu, ulevi tu, uchawi tu, uongo tu, kuabudu sanamu tu na dhambi zingine ambazo tunajua kuua, sio hizo tu ndizo ambazo zitaweza kutuma watu wasiingie mbinguni. Kumbe tunaweza tukaimba, tukaomba, tukahubiri, tukatenda mambo makuu, tukatoa mili yetu iunguziwe moto. Tunaweza tukatoa mali yetu yote tupatie masikini. Kumbe tunaweza tukasema kwa lugha za malaika na za wanadamu na hatutaingia mbinguni. Yaani nikajiswali mambo mengi. Kwa nini maandiko yanasema ya kuwa njia ile ni nyembamba iingiayo uzimani, lakini iendayo mautini ni kubwa sana na wengi ndio wanaifuata? Nilikuwa nikijiswali mambo mengi. Kwa nini maandiko yanasema ya kuwa mara wa kwanza atakuwa wa mwisho na wa mwisho atakuwa wa kwanza? Kwa nini maandiko yanasema ya kuwa mara makahaba na waongo na wachawi wanaweza wakatutangulia katika ufalme wa mbinguni? Mara nilikuwa nikijiswali mambo mengi, na Roho wa Bwana kunifunulia ya kuwa watu wengi watakosa kuingia mbinguni ijapokuwa wafanye kazi ya Bwana na bidii, sababu ya kukosa upendo. Roho wa Bwana ana insiste, Roho wa Bwana anasikitiza sana kuhusu upendo. Upendo, upendo, upendo ni kitu kikubwa sana ndugu zangu. Kitabu cha Ufunuo sura yake ya 2 kushuka mstari wa kwanza hadi kushuka kwa kanisa la Waefeso, upendo. Lakini kanisa la Efeso liliacha upendo wa kwanza. Watumishi wengi wameacha upendo wa kwanza. Ndio maana watumishi wengi mara wasipofanya angalisho hawataingia katika ufalme wa mbinguni. Hata tuimbe, tuombe, tuhubiri, tutende hili na lile, hatutaingia ikiwa hatuna upendo. Watumishi wengi hawapendani, wanachukiana, wanazingiziana, wanatetana, wanasemana mabaya, maanake wana vinyongo, wana wivu, wana chuki na watumishi wenzao. Wengi wana uchawi, wengi wanaiba, wengi wanazini, wengi wanafanya mambo mengi yasiyompendeza Mungu, mambo ya woga sana. Bwana anasema tupendane, turudilie upendo wa kwanza. Mungu ni pendo. Yule ambaye anapenda ndugu yake, huyo anamjua Mungu na anajulikana na Mungu. Jameni, watumishi wa Mungu, tusipende kwa midomo. Mahali mtu yuko, kama unamuona kwa macho, unamuonesha unampenda, lakini anapotoka, anapogeuka, unaanza kumsema. Tusisemane watumishi kwa watumishi. Hapana, hayo mambo yanamsirikisha Roho wa Bwana. Upendo ni nini? Kila mtu ajiswali, upendo ni nini? Wakorinto wa kwanza mstari wa 13, tuanze kwa 4 hadi wa 8. Wala tusome hii haya yote ya Wakorinto wa kwanza 13, itatueleza mengi zaidi. Mungu atusaidie, tuombeane. Mwenzenyu akiwa na kosa, unamwendea, unamuonya, na kama kuhamakia, unahamakia kwa upendo. Ukisikia neno juu ya mwingine, mtafute, umwambie, umuombee. Lakini tunasemana semana, ona mtumishi fulani, ona hivi na hivi hivi na tuko tunapatia shetani nafasi. Mungu atusaidie sana.